Ndugu Waislam, Masjidi Sheli Buguruni, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad. Kibarul ulama wametuasa, wametuhusia, wanasema tukikaa katika jalsa hizi, hebu tukaeni majlisa almuaddab amama almuaddib Sayyidina Muhammad, tukae kikazi cha mwenye kufunzwa adabu na Mtume Muhammad, ili tukitoka leo tuwe tumemjua Mtume ni nani, tukamsifu Mtume, tukamtangaze Mtume na kumfuata pia. Japo mambo ya kumsifu Mtume hatujaanza mimi na wewe, alianza mwenyewe Mwenyezi Mungu baada ya kusema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya ubora wa tabia. Aya fupi yenye taukidi tatu, wa innaka, nuni ya harfu tawqid, la'ala lam ya tawkid, alazim sifa ya mwisho kusisitiza masala haya haya, tawqidatun athqalu min aljibali fi ayatin wahid. Mtume huyu wa Islam kila kitu chake ni sifa, na ndani ya Qur'ani al-Karim Mwenyezi Mungu ameongeza sifa kem kem kwa ajili ya Mtume Muhammad, hasatan pale katika nidaa, vile alivyokuwa akimuita Mtume ni tofauti na alivyokuwa akiwaita mitume wengine. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bisalamin minna, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, ya Musa innani ana Allah. Lakini akija kwa Mtume Muhammad huwezi kusikia ya Muhammad, bali utasikia ya ayuhan nabii, ya ayuha rasul, ya mudaththir, ya muzammil, ya ayuhan nabii, ewe mtukufu wa daraja, ewe mtukufu wa cheo. Hata katika kadhaya nyingi ukisoma vizuri Qur'an utakuta kama ni pahala palawama, pia yalikuwa akitumika maneno wala si kawaida kutumika. Afa Allahu anka lima adhinta lahu, Mwenyezi Mungu kisha kusamehe Muhammad na hajui kosa lake nini. Yani anatanguliza msamaha kabla hata ya kutajiwa kosa. Afa Allahu anka lima adhinta lahu, Mwenyezi Mungu kisha kusamehe, lakini sasa kwa nini uliwapa idhni? Kwa nini uliwaruhusu sahaba hawa? Lakini Mwenyezi Mungu humtangulizia msamaha. Ujue huu ndo muamala wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Ndo mmoja kati ya wale washairi wanaoona mbali, Ahmad Shauki alimsifu Mtume akisema, hatta balagta samaan la yutalu laha ala janahin wala yukhta au wala yus'a ala qadamin. Peke yako ulifika pahala katika safari ya Isra na Mi'raj, sehemu ambayo ubawa hauna pawa ya kuruka. Allah amemsifu Sayyidina Jibril, dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin, ana nguvu lakini pale Sidrati Muntaha pale alishindwa kupenya. Tumuulize Mtume Muhammad alipita pita vipi?
Wala huwezi kutembea, wala yus'a ala qadamin, huwezi kutembea pale. Ye Mtume alipenya penya vipi? Ndio tunasema fahuwa bashar la kalbashar. Hizi ni daraja za Mtume Muhammad. Waislamu tujifunze kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam pale katika kauli yake alipokuwa akimsifu ndugu yake Yunus alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Wiki iliyopita tulizungumzia kisa cha Nabii Allahi Ayub. Aliambiwa Mtume kwa niaba ya sisi, faqsusil qasasa, wasimulie simulizi hizi, pengine wakatafakari. Lakini yeye akaambiwa kullan naqussa alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, tunakusimulia habari za walopita ili kuifanya imani yako iwe stronger. Kwa hiyo lengo za simulizi kai liuthabbitu qalbu nabii sallallahu alaihi wasallam, visa ni kuongeza imani ya Mtume Muhammad, lakini ndani yake kuna kitu muhimu, na hichi kitu muhimu kishike ndugu yangu Muislamu, wala dhikrullahi akbar. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Mpaka mmoja wa watu wema anasema watu wa duniani wataondoka duniani wakiwa ni mafukara kama hawajaupata utamu wa dunia. Akaulizwa, halawatu dunia, utamu wa dunia ni upi? Asema utamu wa dunia ni dhikrullah, ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Mtume anasema anayemtaja Mwenyezi Mungu kama tharil hayyi wal mayyit, ukimtaja Mungu wewe uko hai, asomtaja Mwenyezi Mungu huyu ni maiti. Na ndani ya dhikri, ndani yake kuna munjiyati, kuna kuokoka. Na watu wengi sana tunapitisha maisha vibaya kwa sababu hatuna maisha ya dhikri. Tena nikupashe habari, tukiingia peponi hakuna kusali wala zaka wala kwenda Maka kuhiji, lakini ibada ya dhikri itaendelea peponi. Na watu wa peponi hawatosikitika kwa chochote, ila ule muda ambao ulipita ndani yake hawakufanya dhikri, hawakumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikri ni kitu kikubwa ndugu zangu wa Kiislamu. Wiki iliyopita tuliipata dhikri ya Nabii Allahi Ayub. Tuliona dua aloiomba na Mwenyezi Mungu akamkunjulia. Na leo sikiliza simulizi ya Sayyidina Yunus, kisha ndani yake utapata dua hii. Na kabla sikuitaja dua hiyo, Mwenyezi Mungu anasema fastajabna lahu wanajainahu min alghammi wakadhalika nunjil mu'minin. Tulimuitikia, alifanya nini tutajua baadaye. Wanajainahu min algham, tukamtoa katika mashaka, katika madeni, katika matatizo, katika kusongwa. Wakadhalika, vivyo hivyo inaendelea, nunjil mu'minin, tutawaokoa waumini. Kwa nini hatuisomi? Alkasr, hakuna alotuzuia, hakuna alotukamata, uvivu na kutokufuatilia habari kama hizi. Ukitaka kuokolewa ndugu yangu Muislamu, embu pita maisha ya hawa waja wema, hasatan mitume. Tashabbahu ma'a kiramin, jifananizeni na watu wema hao kadmatu, walopita walokufa. Fa in lam takunu mithlahum, hata kama hamjawa kama wao, fa inna tashabbuha bilkirami falah, ile kujifananiza nao tu ni kufanikiwa kukubwa sana. Nabii Allah Yunus ni mzaliwa wa nchi ya Iraq, katika mji mkubwa unaitwa Ninawa, Iraq. Wanasema watu wa Iraq walikuwa ni watu wakorofi mno, hawakuwahi kuwezwa maishani mwao. Alowaweza alikuwa ni Saddam Hussein katika zama hizi Iraq. Wasikie hivi hivi wa Iraq, watukutu, wakorofi, wajeuri. Akatumilizwa pale kwa watu wake Ninawa, katika mji wa Mosul, akawa anafanya kazi ya da'wa. At least wamsikilize basi, hata wampuuze, lakini hata kumsikiliza walikuwa hawataki kumsikiliza.
Ilibidi Nabii Yunus alayhi salam aende kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika mimi nimeonya, nimewatafuta watu nikawaambia, hal tamnauni hatta uballighu risalata rabbi, haya nisikilizeni, nipeni kampani tukufikishe risala ya Mola wetu. Wote wamenipinga, wote wameniasi, wote wamenizoza, tena wanamfanyia istihzai kubwa. Man hadha rasul, mtume utakuwa wewe bwana. Yakulu taam, si anakula chakula huyu, wayatufu fil aswaq, anazunguka sokoni, mtume utakuwa wewe. Yuridu hadha basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaina, huyu ni mtu tu anatafuta umaarufu. Umaarufu hauji hivyo Yunus, tafuta pesa, tafuta elimu, tafuta kadha. Lau shaa Allahu la anzala almalaika an yakuna ma'ana nadhira, Mwenyezi Mungu angetaka angemteremsha malaika tungemuelewa, lakini wewe mtoto wa mzee fulani tu. Alikuwa anaitwa Yunus ibn Matta. Historia yake haikuelezwa zaidi ya hivyo na ulama usira. Yunus ibn Matta akamwambia Mwenyezi Mungu, nimeonya. Sasa unasemaje Yunus? Mimi nasema ya Rabbi, hawa hawatoelewa, kwanza ipatikane adhabu, waonywe, wapigwe makombora yoyote yale, mpaka wanakutukana bwana, wape adhabu. Kwa hiyo unaomba nini? Na waombea adhabu, si waombei rehma. Wakaidi wafedhuli kiasi kikubwa sana, na mimi nataka kuwatengeneza wao na Mola wao, kusiwe na ugomvi, hawanielewi, wananitukana. Yunus akamwambia basi tayari tushakuitikia, adhabu yao inakuja. Na akapewa alama na ishara ya adhabu ya watu wale kuangamizwa. Nabii Yunus alipofika katika mji ule akawaambia watu wake, adhabu inakuja. Wanasema katika nchi ya Iraq alikuwepo rais au mfalme zama hizo, alikuwepo mfalme, rais, alikuwepo kiongozi. Nisikilize vizuri. Na Yunus naye akatumilizwa kuwa kiongozi wa kiroho. Alikuwepo kiongozi wa kimwili wa viwiliwili, Yunus alikuwa kiongozi wa kiroho. Mnajua mara nyingi viongozi hao wa kiserikali serikali, mfano wa kuongoza watu na viongozi wa kiroho, mara nyingine mambo yao hayafanani, pakawa kidogo pana upinzani. Pengine Yunus atawataka muda wa sala waingie kusali, wao watakuwa na vikao vya kuijadili dunia. Kwa hiyo mambo yao kidogo yalikuwa na upinzani kidogo, namna kama hii, pakawa pana ubishani, yeye ataka amri na wao wanataka amri. Basi Yunus alivyoona watu wale wamempuuza, hawampi ushirikiano, akawaambia nimeonya vya kuonya, hivi sasa adhabu inakuja. Na akawapa ile ishara ya adhabu itakuwa kadha kadha kadha. Baada ya kuwaeleza, unajua watu wabaya, mbona adhabu yenyewe mpaka siku mbili siku tatu, singekuja leo leo tukaiona. Jamani, adhabu inakuja hiyo, apotelea mbali. Nabii Yunus baada ya kuwaeleza yale, hajakaa pale pale, akasogea kidogo pembeni, mji ule ule ilikuwa ndani ya Dar es Salaam, akasogea pengine Kigamboni au Kimara. Hakutaka kukaa pale Sheli Buguruni tena, make wanambeza, inakera kibinadamu, na mitume wanachoka. Mitume nao ni watu kama sisi, wana sehemu ya ubinadamu, na mara nyingine kuchoka imo. Umtizami Nabii Allahi Shuaib, ambia ya qaumi amalu, enyi watu fanyeni mnayoyataka na mimi nitafanya ya kwangu, afu tutaona mimi na nyinyi nani mjanja mbele ya Mola wake. Hii ni alama nabii, ukiona kachoka anaomba adhabu. Nabii Yunus akawaambia baada ya siku tatu adhabu inakuja. Zile siku tatu zilivyopita, watu wakawa wanatizama ile alama ya adhabu, hamna chochote kinachotokea. Sasa ile nchi kwa sababu ina kiongozi na ina sheria zake. Waislamu, kisa cha Nabii Allah Yunus ni kisa ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kumtaja mapema Yunus hata kabla hajaenda Madina.
Wakati mwaka wa 10 kuelekea 11 anakwenda safari ya Taif, Mtume alikuwa na Zaid bin Haritha, kipindi hicho anaitwa Zaid bin Muhammad. Kufika katika ardhi ya Taif, watu wa Taif walimpiga Mtume. Mitume kupigwa ndio kazi yao, maskini wanawatakia watu kheri. Mtume alipigwa. Unajua kile kipigo cha mwizi Waislamu katika mwili wa Mtume, hurrima alaihi dhubab, nzi wamekatazwa kutua kwa Mtume, lakini mawe yalong'oa nywele zake yalitua. Ulama wanasema ardhi ya Taifu ilivyo, yale mawe si ya kusachi, ni jiwe jiwe jiwe, unaokota unapiga. Alipigwa sana mpaka Zaid bin Haritha kwa kifua chake anazuia mawe. Angalia huruma ya Mtume, ambia Zaid, usizuie mawe, wacha mawe yanipige. Angalia kabakaba, angalia tu viatu vyangu vimeroana damu, jitahidi damu yangu isije ikatua katika ardhi, kwa sababu ikigusa katika ardhi Allah hawezi kuwa radhi. Naogopa watu kuhiliki, watu kuangamizwa. Hata alipokaa pembeni akaomba dua, Allahumma ashku ilaika bidha'fu quwwati. Aliomba dua ambayo tena na kuongeza sasa, la ilaha illa huwa alhalimul karim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, walhamdulillahi rabbil alamin. Hii dua iombe hii, aliandamisha nayo dua hii Mtume, sakatahumul ardh, milima na ardhi ilitingishika kwa dua ya Mtume Muhammad. Hata mimi nikiwa na jambo zito, dua hii siiachi, nami naona haya, naona vibaya, nikipata fursa ya kusimama qiyamul layl nikiwa katika sijida, nikawa sikuiomba dua ya Mtume Muhammad. So nayo mambo mengi mazito dunia hii. Hii ni dua kubwa sana hii. Akakaa pembeni Mtume akiwa mnyonge. Kuna mtu mmoja anaitwa Adasi, ni Mnasara, akaja kumpa Mtume zabibu. Mtume akasema bismillahi wa ala barakatillah. Yule mtu akasema hadhihi kalimatun, hili neno la bismillahi, tokea nimefika nchi hii ya Taif sikuwahi kumsikia hata mtu mmoja akisema bismillah. Mtume akamwambia min aina anta, inaonekana we si mtu wa Madina, kwani we mtu wa wapi? Akasema ana min Ninawa, mimi nimetokea Ninawa. Mtume asema umetokea mji wa mja mwema bwana. Nani huyo? Akamtaja Yunus, sema Yunus ibn Matta. Kumbe umetokea kwa Yunus mwana wa Matta. Yule mtu ambie ataarifuhu, wewe unamjua Yunus? Ambie naam, innahu akhi, si kakangu. He, we kakako Yunus? Ambia ile kiutume, fahuwa nabiyun wa ana nabiy, yeye ni mtume na mimi pia ni mtume. Yani wanashindwa kuniamini bure, lakini yeye ni mtume wa Allah na mimi ni mtume. Sayyidina Addasi akambusu mtume miguu yake, akalia machozi mengi na akasilimu pale pale mbele ya Mtume Muhammad. Huyo alikuwa kiongozi wa kiserikali. Lakini mbeleni huko kuna mambo yalitokea. Yunus muoneni hivi hivi, Mtume ametuhimiza tumheshimu sana Yunus, kwa sababu kuna zawadi katuletea. Hata siku moja asema asitokee hata mtu mmoja, akasema ana khairun min Yunus wala tufadhiluni ala Yunusa innahu la minal mursalin, msije mkamdogesha Yunus, ni mtume wa Allah na ana mambo makubwa. Ikabidi Sayyidina Yunus aondoke, watu wale hawakumsikiliza. Watu wakahesabu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ile adhabu haikuja. Na Sayyidina Yunus alishangaa adhabu haijaja, na hakujua kwa nini ile adhabu haikuja. Kuna mambo waliyafanya watu wa Yunus. Zamani adhabu zilikuwa zinakuja, babu yako alokuzaa sema kipindi fulani ilikuja tufani, kipindi fulani ulikuja upepo mkali. Kwa hiyo watu walikuwa na idea na mambo ya zamani kutokea. Waliona mbingu imekuwa nyeusi, wazee wakasema, jamani, ni yeye, emejoeni kidogo. Mnajua Yunus alituonya tokea juzi, na hizi ni ishara za adhabu zinakuja hivi kama zamani. Sasa tumtafuteni Yunus tupate kutubu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Yunus akafuatwa nyumbani kwake, haonekani, kishaondoka.
Wakamtizama kila sehemu anazopatikana katika maskani, hapatikani. Hebu mfuateni msikitini mwake, hayupo Yunus. Watu wakasema Yunus hayupo, utakuwaje mtihani huu? Ikabidi wazee watafute mbinu ya kutubu. Wanasema wazee ni dawa. Hata msikitini msiwaweke wazee nyuma nyuma. Wazee wana busara, wazee wanaona mbali sana. Hata Mtume alikuwa akiwa anachukua wazee ushauri wao. Hata Amir al-Mu'minin Omar katika kikao chake, katika mawaziri wake, kahulan kana au shubana, walikuwa vijana pamoja na wazee. Wazee wakatoa njia ya busara, wakasema hii adhabu inavyokuja haimwachi mdudu, haimwachi ndege, haimwachi ng'ombe. Kinachotakiwa hivi sasa tummiminie Mwenyezi Mungu machozi kwa wingi. Machozi haya yaanzie kwa kuku. Yule kuku ili apate kulia, hebu mnyang'anyeni vifaranga vyake. Vile vifaranga vikianza kulia, na mama yao atalilia vifaranga vyake. Nyie tieni nia, machozi yao ni kwa ajili ya Allah. Ng'ombe ukimnyang'anya ndama atalia bila shaka ndama, na ng'ombe mwenyewe atalia. Mbuzi hivyo hivyo, kuku hivyo hivyo, ndege hivyo hivyo. Na mama anayenyonyesha leo akae mbali na mtoto wake, asimbembeleze. Nataka yule mtoto alie na mama naye alie, na watoto wadogo wadogo tafuteni njia walie, na sisi watu wazima tulie, tummiminie Mwenyezi Mungu machozi. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya aina yake Waislamu. Watu wametafuta mbinu ya kumtafuta Allah, mji mzima mapipa ya machozi yakapatikana. Mwenyezi Mungu anasema hivi, hakuna kijiji kilipelekewa adhabu tokea dunia iumbwe isipokuwa iliwasibu. Watu wa Nuhu ilivyosainiwa adhabu ilipelekwa. Watu wa Salehe ilivyosainiwa adhabu haikurudi. Watu wa Luti, watu wa nani, lakini watu wa Yunus peke yao adhabu imeandaliwa, makombora yamefungwa, yalivyotaka kupigwa, Mwenyezi Mungu rehema zake zinakamuliwa na tone la chozi au na tone la damu linalotoka kwa ajili yake. We katika dua zako kwa nini hulii, ndugu yangu Muislamu? Amir al-Mu'minin Umar anasema machozi ni mzizi wa hekima. Abu Bakar ni Siddiqi anasema hivi, ambaye ana imani kuliko sisi wote, anasema ukimwomba Mungu kama huwezi kulia basi jifanye unalia pia, hiyo Mungu anasikia, hiyo pia Mungu anapenda. Tena akasema yeye alikuwa machozi akimtoka alikuwa anajitia mpaka kwa ndevu zake. Kwa nini unajiroesha machozi? Asema sehemu yoyote inaoguswa na machozi haitoguswa na moto wa Jahannam. Machozi ni alama kubwa. Allah ataka kuona machozi yanayomhusu yeye, na wewe mlilie Mola wako. Mtume alikuwa akilia ndani ya sala, hadithi inasema utafikiri chungu kile kinachotokota. Na katika watu waliokuwa akilia Mtume, lakini pia akasema sab'atun yadhilluhum Allahu yawma la dhilla illa dhilluh, watu watakaopata kivuli cha arshi ya Mungu siku hiyo, miongoni mwao ni mtu kakaa pembeni, hana anayemuona, akakumbuka unyonge wake, balaa zake, dhambi zake, alafu akaanza kumiminikwa na machozi mengi. Yale machozi zawadi yake, Allah atamuingiza peponi, atampa kivuli cha arshi siku ya Kiyama. Ukilia kwa ajili ya machozi, ukilia kwa ajili ya madhambi, Allah atakufutia madhambi. Ukilia kwa ajili ya maisha, Mwenyezi Mungu atakuitikia. Ukilia kwa ajili ya misukosuko, tena nakuambia sasa, hata kama una kesi, ile kesi umesababisha wewe. Nabii Musa alayhi salam aliua mtu, fawakazahu Musa faqadha alayhi mayita. Nabii wa Mungu kaua bila kukusudia, mpaka akatubu Nabii Musa asema, rabbi mima an'amta ilayya falan akuna dhahiran lilmujrim, ewe Mola, si kwamba kwa ajili ya hizi nguvu ni bahati mbaya, nilikuwa nataka hivi, mara imekuwa nimemuua. Nchi nzima, serikali nzima imetoa tangazo, kichwa cha Musa kwa thamani yoyote kinatakiwa, migration yasitoke nyumbani, mtizameni wajumbe wa nyumba kumi, Musa ni wanted popote alipo. Nabii Musa akawa amekaa khaifan yatarakab, akiwa na wasiwasi mkubwa, leo kesho mimi nauawa.
Na sheria ya kuua ni kuuliwa. Amefanya makosa kibinadamu, kateleza Nabii Musa. Cha mwanzo kamwelekea Mola wake, hakwenda mashariki wala magharibi, akammiminia Mwenyezi Mungu machozi mengi. Mwenyezi Mungu akamuokoa Nabii Musa. Wamepata maskini kibinadamu. Ubinadamu ni kukosa Waislamu, hakuna sokosa. Bahati mbaya una shutuma za kubaka, pengine ndivyo au sivyo. Kesi hii kubwa hii, bado tunakuambia una nafasi ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi kesi zisizoisha, mlilie Allah, Mwenyezi Mungu atakuitikia. Watu majambo makubwa makubwa wanayasolve kwa kuomba dua. Tatizo wewe, siri ya dua hujaipata ndugu yangu Muislamu. Nabii Musa kaokoka na mitume wengi. Hawa watu Mwenyezi Mungu akawaandalia mpango wa kuwaua wote, wakalia machozi. Usione machozi ni hasara. Wakamlilia Mwenyezi Mungu kwa hisia, fakashafna anhumul adhab. Pale pale Allah akasema adhabu hakuna tena, ondosha adhabu. Sasa ile nchi ina sheria zake. Ukisema jambo alafu lisipokuwa, utakiwa uuliwe. Si nchi ya Kiislamu lakini haithamini uongo. Hili likaongeza mtihani katika maisha ya Nabii Yunus. Akaona mbona nimewatangazia watu adhabu haikuja. Hapo pakatolewa tangazo tena, Yunus kadanganya nchi, popote alipo anyongwe, anatafutwa Yunus. Sasa akaona Nabii Yunus, huu mtihani, itabidi niondoke nchi bila kupenda, bila kuaga. Akaanza kukimbia nchi. Maskini kaiacha familia yake, kaacha watoto wake, kaacha wazazi wake. Ndugu zangu Waislamu, nataka nikuambieni kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu wana mtizamo fulani, wanahisi maisha ya tabu, misukosuko, majanga yanawapasa labda makafiri, kwa sababu wao kazi yao kula riziki ya Mungu, hawamwabudu. La, ashaddu albala'u minan nas nil anbiya thumma as-salihun thumma al-amthal fal-amthal. Mitihani ni sehemu ya maisha, na Mtume anasema wenye mitihani mikubwa katika binadamu mitume. Hata hapa hakuna hata mtu mmoja mwenye mtihani kama mtihani wa mtume, hata mmoja. Kisha wanaojifananiza na mitume, kisha mfano wake, mfano wake, mfano wake. Na sote hapa msikitini kila mmoja ana mitihani yake. Mimi mzungumzaji ninayo yangu mengi, nikikuhadithia utachoka, na wewe unayenisikiliza hivi sasa, hakuna anayekwenda smooth asokuwa hili ana lile. Na hii mitihani yote lengo Allah atakatumlalamikie apate kuipunguza na kuiondosha hii mitihani. Nabii Yunus mtihani ukampata, akaona mimi siwezi kukaa katika hii nchi, itabidi niondoke. Akaondoka Nabii Yunus, lakini safari yake ilimbidi aende kama Zanzibar, akaingia ndani ya boti. Wakati anakwenda ndani ya boti, kufika katikati ya chombo usiku, kile chombo kikaanza kuleta tabu kilipofika kwenye mkondo pale. Na wenyewe walikuwa na imani zao za kale, wanasema mkishaona mambo haya chombo kuchafuka, kuna mtu mmoja amefanya khiana hapa, kuna mtu mmoja amemkimbia bosi wake, na kumkimbia bosi wako si ungwana. Jamanini, mnasikia? Hata kama unafanya kazi sehemu, si kitu cha mchezo bosi kukuhifadhia mshahara, hata kama ulikuwa mdogo, hata kama ulikuwa una masimango. Tunafunzwa tabia nzuri, usiondoke hivyo kazini, aga. Huu ndio ungwana. Nabii Yunus, watu wakasema inna fi haujatina, wanatangaza abidun abikun, katika chombo chetu hiki kuna mtu mmoja kamkimbia tajiri yake. Haya, tupigeni kura tumjue ni nani. Majina ya watu boti zima yakakusanywa, miongoni mwa watu Sayyidina Yunus ibn Matta. Kikazungushwa kidaha cha kura, kumwagwa chini, majina yote yamejifunika, limetokea jina Sayyidina Yunus ibn Matta. Watu wote walishangaa. Ndani ya chombo kulikuwa na walevi, ndani ya chombo kulikuwa kuna mateja wanatetemeka kama mashine, wamekufa bila ya kifo chao. Mbona ametokea Yunus, watu wote wamesalimika? Watu waliona aibu wanamjua Yunus, ndo nabii wetu, mtu wa imani huyu, tumekosea, hebu rudieni kura tena kwa mara nyingine.
Ikabidi uingize chombo kile cha kura kizungushwe, hebu piga kura. Kupiga mara ya pili, imetokea jina la Sayyidina Yunus ibn Matta. Unajua vijana wenye hasira kali tokea zamani wapo, wakamkamata juu juu pale, mnamweka weka nini? Acheni mambo yenu. Watu wasema muwe na subira, wazee wanamuonea huruma, sema tumtose huyu Yunus kweli huyu, wanataka kumkwepesha. Sikilize hadithi kudusi, Allah anasema anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma urid fa in sallamta li al-amra fima uridu kafaituka ma turidu wa in lam tusallim li al-amra fima uridu ata'abtuka ma turidu wala yakunu illa ma urid. Hayo maneno yao, anta turidu wa ana uridu, we binadamu unataka na mimi pia ninataka, lakini hayako yatakaokuwa ila yale ninayoyataka mimi. We una yako mangapi unayoyataka? Sasa sharti ikiwa utasalim amri katika yale ninayoyataka mimi Mola wako kwanza, basi na wewe nitakufanyia wepesi katika yale unayoyataka. Wa illam tusallim li al-amra fima uridu, kama hutaki kusalim amri katika yale ninayoyataka mimi, ataabtu kama turidu, nitakusumbua, nitakudhiki. Unajua Mungu anataka nini? Man qara Yasin, atakayesoma suratu Yasini mwanzo wa mchana, ile alfajiri ile kabla ya sala, ukisoma suratu Yasini, shughuli zote, tabu zote, riziki zote, kutwa nzima Allah anachukua dhima. Allah alikuwa anataka usome suratu Yasin. Atakayesali rakaa mbili kabla ya alfajiri au atakayesali sala ya alfajiri ma'al jamaa fahuwa fi dhimmatillah. Hicho ndo Allah anachokitaka. Alwasail, Mtume huu umma kaulea hivyo kuelekeza katika amal. Unaona sala ya alfajiri ni mchezo. Atakayesali panapoadhiniwa sala ya alfajiri kwa jamaa, fahuwa fi dhimmatillah, anakuwa katika ulinzi wa Allah. Usimchokoze mtu aloswali alfajiri, ndugu yangu, usimbabaishe, usimpange kumuibia, utafedheheka. Kwa sababu Allah anasema hivi katika hadithi kudusi, huyu akamlinda. Ukienda kumchokoza Allah atakuvamia. Allah anakuvamiaje? Anasema kama vile simba anavyovamia kitu kwa ukatili. Mtu aloswali asubuhi si wa kubabaishwa, utapata matatizo. Na wewe ufikiri kwa nini biashara zako zinaharibika? Unatukana tukana watu ovyo, hujui kama kasali alfajiri. Kuna watu wana dhima la Mungu. Hayo ndo Allah anayoyataka hayo. Fa in sallamta li al-amra fima uridu kafaitu kama turidu wa in sallamta li al-amra fima uridu, kama hutaki kusalim amri katika ninayoyataka mimi, atabtu kama turidu, nitakudhiki, nitakusumbua katika yale unayoyataka. Je, yatakuwa? Wala yakunu illa ma uridu, hayawi yangu yatakuwa. Ana jabbaru samawati sab'i wal ardi mithlahun, mimi ndo mbabe wa mbingu saba na ardhi saba. Hapa ni kujikabidhi kwa Allah tu, hamna mpango mwingine Waislamu. Hapa ni kumshika Mtume Muhammad. Ndio maana tunasema ukimpata Allah, wallahi umepata kila kitu, na ukimkosa Allah wewe umekosa kila kitu. Unyonge ni wako, udhalili ni wako, bali nakuambia man la lahu wirdun fa innahu kirt, asokuwa na silaha zake za nyiradi maalum. Wanawachuoni asema huyo ngedere, huyo nyani, huyo kima. Manake kima ukimtaimu na jiwe habari yake ishaisha. Lakini kuna watu wazito wamemshika Allah, wana maiyatullah. Wewe unafanya mchezo na Mtume, yupo katika vita Mtume, vita vimeshamiri, watu wameshika mapanga, wameshika mikuki, kachukua mchanga tu katupa, ilikuwa ni zaidi ya bomu, watu wamepasuka macho. Mpaka Allah asema wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Muhammad, usijisifu, hujatupa ule mchanga, yeye Allah ndo katupa. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, atakayekupa mkono wewe amempa mkono Allah. Kwa hiyo daraja yako Mtume sallallahu alaihi wasallam, Unachokifanya kafanya Allah, na wewe ndio hivyo hivyo. Mtu akiwa walii wa Allah, ile kuona kwake ndio maono ya Allah, vitendo vyake ndio vitendo vya Allah. Ukimvaa Allah maishani mwako, kila utakachokifanya we ni wakili wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah lazima akuhifadhi. Riziki inakushinda kwa dua. Vipi maadui wanaokuteketeza ndugu yangu Muislamu? Nabii Yunus akataka kukwepeshwa, lakini kuna tatizo alilifanya, akataka yake. Mwenyezi Mungu hakutaka yawe ya Yunus, akataka yawe yake. Lakini Muislamu ukiteleza bado mkimbilie Allah. Nabii Yunus ikapigwa kura kwa mara ya tatu. Ilivyopigwa kura kwa mara ya tatu, yeye mwenyewe akasema, jamani, hii mara ya tatu ikidondokea, acheni nitajitupa mwenyewe, wala msiwe na unyonge. Kupigwa kura Yunus. Basi kumtizama Yunus, zamani kishajitupa katika maji. Alipojitupa akatokea samaki mkubwa. Baadhi wanasema alikuwa ni yule anayekula watu, ukimwacha dolphin, papa. Baadhi ya wanazuoni wasema alikuja papa, wengine wasema alikuwa ni dolphin, lakini alhasiri alikuja alhutu, samaki mkubwa. Akaona riziki ile imekuja, na yule samaki hakutaka kujua huyu ni mtume wa Mungu au ni nani, akaja mbio samaki yule. Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Hut, we samaki, pamoja na mbio zako, innahu Yunus, huyo si kiumbe wa kawaida, ni mtume huyo, huyo ni Yunus huyo. La tuksir lahu azman wala takhdish lahu lahman laysa laka birizqik, mmeze hivyo hivyo, usije ukamvunja mfupa wake, hata ilo ngozi usimpasue, hiyo si riziki. Ila sisi tunataka tumpeleke jela kidogo, tunataka tumpeleke katika masaibu kidogo, tumkumbushe alipoteleza. Sayyidina Yunus ameelezwa katika sura 4 ndani ya Qur'an. Katika suratu Anbiya pale pametajwa, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Wadhannun, Imamu Malik yasema jamu yake nina nuni ndo yule samaki alommeza Yunus. Kwa maana nyingine nuni ndo Yunus mwenyewe. Allah anasema idhahaba mughadiban, kumbukeni alipokuwa ameondoka na hasira zake, alifanya hasira kidogo. Fadhanna an lan naqdira alayhi, alifikiria kwamba sisi ukitafsiri tafsiri ya kawaida utakosea, maana utasema alidhani hatutomweza, na wengi wanatafsiri hivi, na hii ni makosa, kwa sababu Qur'ani na misingi yake ya kutafsiri. Msingi wa mwanzo ni kuitafsiri Qur'an, an yufassira al-Qur'ana nafsuhu binafsi, Qur'ani ijitafsiri yenyewe. Ukishindwa hapo kupitia sunna, ukishindwa hapo kupitia kaulu sahaba, ukishindwa hapo kupitia kibaru tabi'in. Kuna aya inasema waman qudira alayhi rizqa yudhayiq alayhi rizqahu, na yule mtu ambaye amefanyiwa tight na ugumu mambo yake ya riziki. Kwa hiyo pale aya hii ipeleke pale tafsiri, fadhanna an lan naqdira alayhi, alidhani hatutomsonga, hatutomfanyia ugumu katika mambo yetu. Usiseme alidhani hatutomweza. Kuna watu watamtoa heshima Nabii Yunus, kumbe mambo yake ndio hivi bwana, alimdharau Mungu, aliona Mungu atamwachia, yeye ni mtume wa Allah. Ndio pale mtume asema wala tufadhiluni ala Yunus, msione baadhi ya mambo mkaanza kumdogesha Yunus, mkaniona mimi ni mtukufu kuliko yeye. Heshima yake iko pale pale, huyu ni mtume wa Allah. Pale alitajwa katika Safati kule pia ametajwa, anasema wa inna Yunus lamina almursalin. Jamani, Yunus ni miongoni mwa mitume, na mtume daraja yake iko juu kuliko nabii. Idha baqa ila alfulki almashhur, alipokimbilia jahazi lililojaa watu wengi, ndio maana akaitwa abiqun, asili yake abaka, mkimbizi alokimbia. Fana alafu vipi? Idha baqa ila alfulki almashhur fasahama fakana min almudhadhin, alishiriki kula akawa katika watu waliofeli, walopata zero katika ile kura yake Yunus. Yote ni majina yake.
Lakini hapa katika sura Tununi hapa, hizi sura ndogo hizi, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume, fasbir lihukmi rabbik wala takun kasahibil hut, uwe na subira Muhammad, tunakuonya vikali usije ukawa kama Yunus. Wanasema kosa la Nabii Yunus si kuwaombea watu wake adhabu. Hii ni kawaida, mitume wengi wameomba, lakini kosa lake ni dogo tu, aliondoka bila ya amri. Unaona Nabii Musa kutoka Madian kuja mpaka Masri, amri ya Allah. Kutoka Masri kuelekea Palestine, amri ya Allah. Mtume sallama anaambiwa na Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, ya Rasulullah, Maka nzima wamelala, nishaleta ngamia wawili, wewe utapanda huyu na mimi, njia yote iko open, toka tukimbie zetu. Mtume wa Allah akamwambia Abu Bakar, na mimi niko tayari, twende. Ambia nasubiri amri, wacha tusikilize tunaambiwa nini. Akashuka Sayyidina Jibril akaambia, inna lailatil hujum fala tanam fakhruju ya Muhammad. Sasa tunakuambia Muhammad, amri imekuja, toka tena, soma suratu Yasin. Ndio pale mtume akatoka akasema Yasin wal Qur'an hivyo, afu akamwagia mchanga maadui zake. Aliposoma tu wote wakapata usingizi. Hii ilikuwa ni amri. Nabii Yunus alivyoona mambo yamemsonga, wataniua, akaona tu watoke, hakusubiri amri, ili Mungu hakulipenda. Sasa alipokimbia kule alifeli, akamezwa na samaki. Angalia kitendo cha kumezwa na chatu au na samaki, unakionaje kitendo hichi? Basi si haijambo samaki yule kammeza, la, anageuka yule samaki akaja eti samaki mkubwa zaidi kuliko yule, akammeza samaki alommeza Yunus. Hapa kuna mambo, hapa kuna falsafa hapa. Na yule baada ya kummeza basi atulizane, la, akashuka chini zaidi fi lailati dhalma, akaenda kina kirefu sana cha bahari. Unajua katika bahari hata wale wazamiaji kuna pahala wakifika hawathubutu kwenda sehemu kama hiyo. Wanasema fanada fi dhulumat, kumuita katika kiza, lailati dhalma. Samaki hao wanapiga mbizi, kama ataenda mita 10 mita 20, basi kuna sehemu akivuka zaidi ya hapo ndani ya bahari kuna kuwa na giza tena, hata nyayo zako huzioni. Kwa hiyo sio kila samaki anaenda chini zaidi. Wanachuoni wanasema kuna baadhi ya samaki wana vitu kama taa katika macho yao ndo wanaenda kule. Yunus akapelekwa umbali mkubwa sana, sijui atarudi lini. Lakini tizama alikuwa anapumua vipi Yunus, alikuwa anakula vipi Yunus. Mwenyewe alivyoona vile alijua ashakufa zamani Saina Yunus. Akiwa ndani ya tumbo la chewa kule, akasikia viumbe vinamtaja Allah. Hawa viumbe, samaki, miti, jamadati, hivi vinamdhukuru Mungu, walakin antum la tafqahuna tasbihahu. Nyinyi watu hamjui tu viumbe wanasema nini, lakini hawa wanamtaja Mungu kweli kweli. Na mitume wa Mwenyezi Mungu ndo wanajua hizi lugha za wanyama hizi. Si Nabii Suleiman peke yake, karibia mitume wote wanajua. Tizama zama za Nabii Allah Musa alayhi salam, alikuwa na rafiki yake mmoja akamwambia, "Eh Musa," ambia unasemaje bwana? Asema mimi ni mchungaji, naomba uniingize darasani nifundishe lugha ya wanyama. Nabii Musa akamwambia ni kweli, lakini hizi elimu zina linki zake, si kila mtu kuna elimu inamfaa. Hizi elimu za mitume, wewe fanya subira. Akamwambia tafadhali Nabii Musa, nifahamisha, kuna mambo utayasikia huna pawa nayo. Akamwambia umeshindwa, basi nifundishe japo wanyama wawili tu. Akamwambia mnyama gani na mnyama gani? Ambia kuku na mbwa atawakilisha wengine. Akamwambia basi tamam, nitakufundisha. Basi yule bwana akaanza kusoma elimu hii kwa Nabii Musa mpaka akamaliza elimu yake. Basi kila saa akimuona mbwa wake na kuku amesogea karibu naye, anasikiliza pale wanasema nini. Akamkuta siku hiyo kuku anamlalamikia mbwa, anamwambia we mbwa, roho yako hata si nzuri wala huna huruma. Ule mkate ilikuwa uniachie mie, so mimi mwenzio sina meno, we usubiri vitu vigumu. Basi mbwa akakasirika, ambia usiniseme kwa chakula, achukua ule wewe. Kuku akachukua ule mkate, yule bwana anasikia. Lakini kuku akambashiria mbwa, akamwambia usiwe na masikitiko, huwezi kushinda njaa leo, leo utapata chakula. Nitapata wapi chakula? Asema unaona hichi kipando, huyu farasi bora mnene wa bosi wetu anaopanda kumpanda, Anayependa kumpanda leo atakufa tena kwa ghafla kama saa 10 10 hivi. Akishakufa farasi yule, utakula mzoga huu siku ngapi? Utakuwa huna njaa wewe. Aha, tajiri akaanza kumbe huyu farasi atakufa leo saa hizi saa ngapi? Saa hizi saa 4 asubuhi. Asema hii itakuwa hasara hii. Akaenda naye sokoni. Alipofika kule sokoni, jamani, nauza farasi shilingi ngapi? Wewe nipe tu, una ngapi? Wewe nipe akhi, wewe nipe hizo hizo. Tena ana mbio huyu. Akamuuza, anahesabu pesa, asema kujua lugha za wanyama hutoki patupu. Elimu kubwa hii, tulisoma hii kweli. Kufika saa 10 yule farasi akaondoka, hata alonunua hajapanda hasa. Anarudi anamkuta mbwa na kuku anagombana. Mbwa anamwambia kuku, nipe mkate wangu, la sivyo nitakutafuna wewe. Mbona sijaona farasi? Ambie basi leo utapata riski leo. Huyu hausigeli wa bosi ataumwa kichwa ghafla, atakufa. Akifa watasoma khitma hapa, watu watakula, angalau makoko utaambulia. Bosi akaona hii tena hasara nyingine hii. Akaenda mbio akamchukua hausigeli wake, ambia mama, kusanya kila kitu chako, hata usiniulize tunaenda wapi, wewe vaa twende. Akaenda mpaka sokoni. Jamani, mjakazi anafanya kazi hatari, shilingi ngapi? Wewe una ngapi? Tupatane tu, wewe nipe, meshamchoka, mchukue. Akamuuza mfanya kazi, akaya anahesabu pesa, asema tulisema tusome hizi lugha hizi. Anaenda kule alikouzwa, hakufanya kazi muda mchache, inna lillah, kishaondoka naye. Safari mbwa akakasirika. Siku ya tatu hii sijala, kila siku naambia sijaona farasi kufa wala mtu kufa, wallahi leo nakutafuna wewe. Bosi yupo nyuma ya dirisha anawasikiliza. Kuku anamwambia nashangaa haya mambo kwa nini hayajadhihiri hapa. Leo utapata riski na wallahi nakuapia ili la leo lazima litokee. Bosi anasikiliza tu nini? Asema huyu bosi wetu akasogea vizuri, bosi wetu tena. Huyu bosi wetu huyu leo ataondoka duniani, atakufa. Yule bwana asema la ilaha illa Allah. Akishakufa bosi huyu, ng'ombe wangapi watadondoka hapa? Mbuzi wangapi? Wiki nzima wewe utakula. Bosi hakumaliza, hakusubiri hata wamalize, alienda mbio mpaka kwa Nabii Musa. Akifika anamlaumu Nabii Musa, ambia yeye Musa, wewe una balaa sana. Dakika hii naomba udiliti hii elimu ulionipa, sitaki tena kujua elimu hii. Wanyama wale wamenibashiria na kufa. Nabii Musa ambia, nilikuambia usisome elimu hizi, ningekuwa mimi nabii hata nisingeshtuka, najua mengi. Sasa pale walichapia au kweli? Ambia hiyo kweli, na unaondoka leo. Na akaondoka. Nabii Yunus akasikia lugha za wanyama, akauliza ya Rabbi nini? Akaambia si samaki wananitaja. Akaingia darasani akasema lo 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 lo, kumbe sijafa, niko hai. Ana abnaul bait, mimi nakuambia natengeneza historia hii, historia nitadumu nayo mimi mpaka kiyama. Mimi leo najenga msikiti huku chini, imamu mwenyewe, mwadhini mwenyewe, nasali mwenyewe, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hili neno la hatari. Fi dhikri Yunus, katika utajo wa Yunus, fihi ajabun, wallahi kuna miujiza mikubwa. Unajua miujiza yake? Awaluhu tahlil, ausatuhu tasbihi, wa akhiruhu al-iqrar. Ili neno zito mpaka masahaba anamuuliza Mtume, khasatan li Yunus am la? Hili neno zito, huyu mzee sijui kawaza nini kalitamka, ni special specific yake au kwetu sote? Manake amesema hili ni jina la Allah, idha du'iya bihi ajaba wa idha suila bihi a'ta. Hili ni jina la Allah, ondoka nalo Ijumaa ya leo. Na haya ndio mambo ya kupeana msikitini. Wallahi wa billahi wa tallah, nipo makama ya Mtume Muhammad. Ni jina la Allah. Akiombwa kwa hili anatoa, akiitwa kwa hili anajibu kwa haraka sana. Tena mimi nitakwambia kitu, unakubali kichukue, ukikubali niachie mwenyewe. Uradi huu ukiutaja mara 110, hesabu masaa, ndani ya masaa 12 Allah atakupa ulichokihitaji.
Mimi siku moja naanza kuupata uradi huu, nilipatwa na jambo zito, sijui lingeisha lini jambo hili. Wallahi wa billahi wa tallah, nikausoma uradi huo mara 110 nikitaraji sijui litaisha saa 10, ilikuwa sala ya alfajiri, kufika saa 3 asubuhi kila kitu kimekaa sawa. Ilikuwa ni jambo zito, wala siwezi kukuambia ni jambo gani. Ukinifuata private nikikutunuku naweza nikakuambia, lakini mimi ni shahidi wa mwanzo, natoa ushuhuda. Hii dhikri imenisaidia sana na inaendelea kunisaidia. Uvivu tu na kutokuifuatilia Qur'ani tu, lakini Waislamu wana hazina. Bahati ya ajabu, wenye bahati hawabahatiki. Tunadhalilika kila siku sisi, lakini hatujui pa kujikwamua. Hii dini ni ya kweli, hii dini ina thamani, hii dini ni jambo kubwa sana hii. Waufikiri hao kina Abdul Qadir Jailani wakiwika katika dunia, ufikiri walikuwa na matunguli, wana mailizi? Hakuna chochote. Walikuwa muwahidina, wahidullaha fa inna tawahid ra'su ta'at. Kuweni watu wa tauhidi, mtegemeeni Allah. Lau tawakkaluna ala Allahi hakka tawakkalihi, mngemtegemea Mungu kweli wa kumtegemea, mngeruzukiwa kama ndege nyie, bila shamba bila chochote. Lakini ukitafuta ndani ya nchi maskini zaidi Waislamu, sabakuna anha, wenye matatizo na kuonewa zaidi Waislamu. Lakini Waislamu alokuambia zama zilizopita walikuwa wakichezewa nani? Nitajie shekhe mmoja tu alikuwa akichezewa. Unaona mchezo huyu Imamu Ghazali, nyewe mnamfikiria fikiria tu, sijui vitabu vya falaki, sijui vitabu vya Ghazali, hakuna chochote. Alikuwa mcha Mungu, dua yake ilikuwa si mchezo. Imamu Ghazali ilikuwa si mchezo, akikusudia akikukusudia umekwenda. Ni hizi dua tu hizi. Nabii Yunus, hili tamko lake mwanzo mna kilima cha la ilaha illallah. Mtume mwenyewe asema afdalu dhikr, tamko kubwa, ana qultuhu wan nabiyina min qabl, neno zito. Mimi nilisema na kila mtume aliyopita ni la ilaha illallah. Utaikuta kwenye tasbihi hii. Ausatuhu tasbih, katikati kuna dhikri muhimu sana ya malaika. Ili neno subhanaka unalijua uzito wake, basi Allah kila akitaka kuongea jambo zito huanza na neno la subhana. Angalia, subhana alladhi yasra bi'abdihi laylan, hiyo subhanaka ndo wimbo wa malaika, unaikuta humu humu. Yunus anaona mbali. Alafu mwisho kuna iqrar, toba. Unajua toba thamani yake? Yani mtu aliyenusurika kufa, unajua ukinusurika kugongwa na gari ile furaha yake, ukinusurika kupigwa shaba, wewe mwenyewe unajua furaha yake, unaweza ukaenda uchi. Vile unavyofurahi Mungu anakuzidi furaha kama mtu atatubia kutubia kwa Allah. Kwa hiyo ndani ya dhikri hii kuna kumfurahisha Mungu. Tena nikuambie sasa, yauma khalaqa Allahu sab'a samawati wal ardhin khalaqa baba tauba. Hii toba iliumbwa, mimi na wewe hatuna hata dalili ya kuja duniani. Mwenyezi Mungu aliumba siku aloumba mbingu, aliumba mlango mkubwa kibala Sham, upana wake 40 au 70 ama. Huu mlango uliumbwa kwa ajili ya toba tu, la yughlaq hatta tatula shamsu minhu. Mlango wa toba haufungwi mpaka jua litokee. Zile dalili 10 zile za kiyama zikishatokea ndio ule mlango unafungwa. Kwa hiyo ndani ya hili andiko hili, ndani yake kuna hicho kitendo cha kumfurahisha Allah. Kwa hiyo ukikaa pahala la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ukaisoma mara 110, wenyewe wanasema ukiisoma mara tatu ndani ya siku tatu lako litakuwa. Ukiisoma mara 110 ndani ya masaa 12 kuna kitu kitapita. Je, ukiwa ndo uradi wako maisha yako, namshukuru Allah, huu sasa ni mwaka kama wa 12, wallahi sijawahi kuiacha hii dhikri. Ninavyosema hivi, nimekuja Ijumaa asubuhi nishamaliza mambo yangu. Si vitu vya kuacha, Mtume mwenyewe anafanya. Masahaba waliigombania dhikri. Yunus yuko kule, alivyotamka ndani ya masaa 24 katapikwa na samaki. Wengine wanasema alikuwa hajasema, alikaa siku tatu, alivyokumbuka ndani ya masaa 72 kutaja tu katemwa. Wengine wanasema alighafilika, kakaa siku 41, alivyokumbuka alivyotaja Mungu kamtoa.
Na mle ndani anasema alikuwa akirukuu na kusujudu, jinsi ya ukubwa wa samaki. Lakini hii alivyoanza kuitaja tu Allah akamtoa haraka sana. Hizi adhkari hizi natamani kuendelea, lakini wakati haututoshi. Lakini Allah Allah, Waislamu, wiki iliyopita omba dua, rabbi anni masani dhur. Nabii Allah Ayub miaka 18 akapona. Wewe una mengi sana. Kuna watu wana maradhi mpaka unaogopa kensa. Wewe unaona kensa mchezo, maradhi mabaya haya, tezi dume sasa hivi ikikupata wewe wangu wangu kuondoka tu. Haya yote yanaondoka kwa adhkari haya. Shida je, unyonge je? Kuna watu wanapatwa na matatizo wallahi mpaka anaenda kumshirikisha Allah kwa waganga, anachanganikiwa. Sasa Ijumaa ya leo chukua haya, pelekea na familia. Allah tufahamishe. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jada bihi wa kafar wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabari wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyir rahma أحاط به علم وضمه وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، على الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم.